2024. Kahama Event 2024. Kahama Event 2024. Yatosha Jangwani. Hakika yatosha jangwani. Karibuni tena jioni ya leo kwenye mwendelezo wa semina hizi za neno la Mungu ambazo zinazidi kufunua kila siku mpango mtakatifu wa Mungu wa kututoa jangwani. Vipindi vya watoto vimeenda vizuri, bila shaka watoto wetu wamebarikiwa. Vipindi vya afya tumevisikia, vipindi vya familia tumevisikia, na vyote hivi viko katika bando moja ambalo Mungu anatupatia la kututoa katika jangwa na majangwa ya kila aina yanayozidi kutusumbua katika ulimwengu wa leo. Tunawakaribisheni sana wote ambao mmeungana nasi hapa Nyahanga na wale ambao mnatufuatilia kwenye vituo wote, Mungu awabariki. Asanteni kwa kutenga muda jioni ya leo kuketi miguuni pa Yesu na kusikia maneno ya uzima. Na leo tena kama kawaida tutakuwa na watu wachache wa kuwasalimia. Wengine tayari wametajwa na watangazaji wetu, basi nami nitataja wachache kuwashukuru sana kwa kuchukua muda wenu kuja kusikia maneno ya uzima. Tumepata mbaraka mkubwa jioni ya leo wa kujua ya kuwa mchungaji Elizabeth Aaron wa kanisa la GCM ameweka kituo Kahama Shunu, karibu tu na hapa tulipo. Mchungaji Elizabeth Aaron, wewe ni mchungaji kielelezo, Bwana akubariki sana. Umegundua ya kwamba sisi ni familia moja, baba yetu mmoja, neno la uzima ni moja. Karibu na kituo ambacho unakisimamia chenye watu zaidi ya 30, wote kwa pamoja tunawasalimieni, karibuni sana jioni ya leo. Tumepata habari ya kituo kipya kimefunguliwa Danduhu Didia. Danduhu Didia, kituo kipya kabisa, karibuni kutoka hapo Danduhu Didia. Tunawakaribisha rafiki zetu kutoka kituo cha Nsimbo, mtaa wa Kasimba, mkoa wa Katavi kule Sumbawanga. Tunawakaribisheni sana, karibuni jioni ya leo. Kituo cha Mkundi Mwisho maarufu kama Minara Mitatu, stendi ya daradara kule Morogoro. Tunawasalimieni sana na tunawakaribisha, karibuni sana Mkundi Mwisho, karibuni sana kwenye kipindi chetu jioni ya leo. Kituo cha kanisa la Magegele eneo la Ingangindungu. Tanzania ina majina. Ninajaribu kulifikiria liishe, bado linaendelea. Hey, Magegele Igangidungu. Hey, karibuni sana, tumefurahi mko hapo, karibuni muungane nasi. Twiza Schools kule Tunduma, mpakani mwa Tanzania na Zambia. Twiza School, karibuni sana. Kituo cha Chibe SDA Shinyanga, mtaa wa Mwasele. Tumefurahi kwamba leo pia mmeungana nasi. Bwana awabariki sana. Kituo cha Buziku. Buziku tayari tumepata taarifa ya watu wawili ambao tayari wamejitoa kubatizwa Buziku. Tunawakaribisheni, karibuni sana Buziku. Na kituo cha Nyalutefye. Nyalutefye. Oh, majina mazuri sana. Mwarutefye karibuni, Nyarutefye karibuni sana. Tunawakaribisha, tumefurahi mko nasi jioni ya leo. Na huko nako watu 7 wamejitoa kubatizwa. Bwana wabariki sana. Tabora Boys, ile shule maarufu sana, tumefurahi kujua ya kwamba nanyi mnafuatilia matangazo haya.
Basi na wengine wote jisikieni mmekaribishwa, karibuni jioni ya leo. Mungu ana neno kwa ajili yetu. Basi kabla sijaendelea niarudie matangazo. Tangazo la kwanza, kesho tutakuwa na maombi. Tutaongea na Mungu wetu. Na simu imebandikwa kwenye skrini zetu. Namba ya simu hiyo, tuma maombi yako na tutamlilia Mungu kwa niaba yako. Kulikuwa na namba ile ya mwanzo ambayo sasa itatumika kwa taarifa za maendeleo ya vituo. Sasa tumia namba hii ambayo iko kwenye screen, 0677090741. Tuma maombi. Lakini pia kama una maswali kwa mada mbalimbali tulizoziandika, tuma pia kwenye namba hiyo. Hiyo namba itatumika kwa ajili ya maombi na maswali. Lakini wale ambao wangependa kuandika kwa email, basi angalia hiyo email address, tuambie@ntukuadventist.org. Tuambie. Ukitaka kuweka maombi, weka humo. Ukitaka kuweka maswali, weka humo, na Mungu atajibu maswali yetu kupitia neno lake, ambayo atakuwa ameyafunua ni yetu na watoto wetu, ambayo atakuwa hajayafunua tutasubiri siku moja kwenye umilele atajibu maswali yetu yote ambayo tulikosa majibu yake hapa duniani. Basi jamani, karibuni jioni ya leo. Tuna safari ya kuvutia sana ya somo muhimu mno lenye kichwa kinachosema upatanisho jangwani. Upatanisho jangwani, moja ya masomo ninayoyapenda sana, na ninakukaribisha kabisa kaa mkao wa kula, kwa sababu leo tunajibu swali la muhimu mno kwamba yatosha jangwani. Tulipeana changamoto, yawezekana Mungu kwa neema yake akamruhusu tukae jangwani kwa majuma machache ya ziada, na kwamba badala ya kututoa jangwani akatupa neema yake ya sisi kulifukuza jangwa. Sasa akitutoa jangwani anatupeleka wapi? Ukitoka jangwani unaenda wapi? Huenda jibu ni rahisi kwamba Israeli walipokuwa wakisafiri jangwani, hatima ya safari yao ilikuwa Kanaani mpya, nchi mpya, nchi ya ahadi. Nasi tunaenda kwenye nchi ya ahadi, Kanaani ya mbinguni. Tukitoka katika jangwa hili, macho yetu yanaiangalia Kanaani ya mbinguni. Lakini swali ni hili: unapoanza safari kwenda kwenye nchi isiyo yako, umempigia simu mwenyeji? Anakutegemea? Usije ukafika alafu hajui kwamba unaenda. Je, umepatana naye? Upatanisho jangwani, anakutegemea kwamba utaenda? Neno moja ninalipenda kuhusu Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni ni Mungu wa amani. Anapenda amani. Mfalme wa amani, chanzo cha amani. Amani inatoka ndani yake. Huwa anapenda kufanya kambi, kukaa na watu wenye shida, watu wenye dhiki, watu wanaohitaji msaada wake. Hupenda kukaa katikati yao. Lakini Mungu wa mbinguni hupenda kukaa na wale ambao wamekosana naye, wako mbali naye, hawana amani naye. Huhangaika sana kuwasogelea, na mapatano mengi ni yeye anayeanzisha, sio mengi, yote.
Kuna watu ukipishana nao ni wewe ndiye utakayetakiwa kuomba msamaha. Ukikosana nao, hata kama ni yeye ndiye aliyeanzisha shida, hawako tayari kuanzisha safari ya upatanisho. Hawako tayari kabisa. Hao ni tofauti na Mungu wetu wa mbinguni. Mungu wetu wa mbinguni daima yeye ndiye huanzisha safari ya upatanisho, hata tunapokuwa tumemkosea. Na ukweli ni kwamba mara zote sisi ndio tunaokuwa tumemkosea, na anapenda kukaa na watoto wake. Kwa hiyo kukiwa na beef, najua kuna mavitu yanaitwa mabeef, liko hapo moyoni, libeef limekaa. Ukimwona mtu akikusalimia huwezi kumjibu kwa kuchangamka, na utaki na wewe kuanzisha libeef limekaa. Akitokea mlango huu unatokea mlango ule, akitokea njia hii unapita njia ile. Kwamba kila panapokuwa na beef kati yake na watoto wake, yeye ndiye hukimbia kwenda kutafuta mapatano, maana anapenda kukaa na watoto wake. Ukweli ni kwamba Mungu wetu wa mbinguni, ukiwa mbali naye, anakumisi sana, anakumisi sana sana. Kila unapokuwa mbali naye, moyo wake unauma, anawakumbuka watoto wake, na huwa anatafuta kila njia apatane na watoto wake. Anajisikia vibaya kukaa mbali na watoto wake. Mungu ni pendo, anawapenda sana watoto wake. Haleluya! Mungu ni pendo na anapenda watu kuliko kitu kingine chochote, na moyo wake unaugua, unaugua anaponiangalia. Hii ni siku ya 11, ananiangalia, ananivuta, mwanangu, ninakumisi. Ananiita kila siku, moyo unauma mno. Kila anapoona unataka kujitoa, halafu unaahirisha. Anaita tena, anaita tena, anatuma wainjilisti kukualika, ananipa hata ndoto usiku, mwanangu, nimekumisi, ninakutamani mwanangu, umekaa mbali, huombi, husomi neno langu, unaishi maisha mbali na mimi, una bifu na mimi, unipendi, ninakupenda, unipendi. Inauma mno kuto kupendwa na mtu anayekupenda. Unampenda, unamuonyesha kila aina ya ishara kwamba unampenda, unamnunulia ka kitu, unamsalimia kwa uchangamfu, kila unachofanya, lakini hakupendi. Inamuuma sana Mungu wa mbinguni. Adam na Eva walipoasi, alishuka kuwatafuta. Mwanzo 3 mstari wa 8 hadi wa 9. Mwanzo 3:8 hadi 9, ile jioni alishuka akaenda kuwatafuta wakati wa kujenga ule mnara wa Babeli. Baada ya gharika, wanadamu wakaamua kumwasi Mungu, wakasema sisi hatutaki kumfuata Mungu na wala hatuhangaiki na kilicholeta gharika. Sisi tunajitafutia suluhisho la tatizo la gharika. Kwa hiyo tutajenga mnara mkubwa kwenda juu. Kilichotokea tena katika Mwanzo 11 mstari wa 5 hadi wa 7, Mwanzo 11 mstari wa 5 mpaka wa 7, Bwana akashuka. Akashuka tena. Wanangu, mbona mnafanya kisichofaa? Akashuka. Mstari wa 5 unaanza na akashuka. Mstari wa 7 tena anasema Mungu wa mbinguni anasema na tushuke. Mstari wa 7 tushuke. Daima anakuwa yeye wa kwanza kuanzisha mapatano. Sodoma na Gomora Uasi ulipokuwa mkubwa sana, Mwanzo 18 mstari wa 20 na 21, Mwanzo 18 mstari wa 20 na 21, hali ilikuwa mbaya Sodoma na Gomora. Hakukaa mbinguni na kusema wameniasi, ninaenda kuteketeza mji wao. Hapana. Bwana Yesu mwenyewe akachukua na malaika zake wawili, wakashuka wakaenda mpaka ndani ya mji wa Sodoma. Huenda wangepatikana waaminifu wachache, Sodoma yote iokolewe. Ni Mungu wa upatanisho. Anashuka, anakuja chini. Yesu akitoa mfano katika Luka sura ile ya 15 mstari wa 4. Luka 15 mstari wa 4, kwamba huyu mchungaji mwema alikuwa na kondoo 100. Alipopotea mmoja, hakusema akipigwa na baridi atarudi mwenyewe. Akashuka akaenda kumtafuta. Wapendwa, Mungu ni pendo, apenda watu na anawapenda watu kuliko kitu kingine chochote. Ukiwa na shida, hata kabla hujaomba, anashuka. Ukweli ni kwamba maombi hayako pale kumjulisha asichokijua. Maombi yako pale kutuvuta tuwe karibu naye. Lakini mara ngapi amekujibu maombi yako hata bila kuomba? Anaanza yeye mwenyewe. Paulo na Sila walipokuwa gerezani, alishuka akawatembelea mpaka ndani ya gereza. Yohana mpendwa alipotupwa kwenye kisiwa cha Patmos, akashuka akaenda mpaka kwenye kisiwa cha Patmos. Anapenda kuwafuata watu, ndiyo maana anaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kwenye Mathayo sura ya 1 mstari wa 23, Mathayo 1:23, anaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Ulipo yupo. Kuna biashara moja, huo ndio msemo wake, ulipo tupo. Ni kanuni ya Mungu, ulipo Mungu wako yupo. Anaacha kila kitu kwenda kulia na wanaolia na kufuta machozi yao na kutatua shida zao. Wapendwa, anataka kuwa na uhusiano wa karibu sana na sisi. Ndio maana maneno yake ya mwisho kabla hajaenda mbinguni alisema, tazama niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo 28 mstari wa 20. Tazama niko pamoja nanyi, niko nanyi, ninataka kuwa nanyi na ninataka kuwa na uhusiano wa karibu na ninyi. Tena zaidi ya hapo anasema eti atakapokuja mara ya pili amepanga kuyafanya maskani yake yawe pamoja nasi milele na milele, katika Ufunuo ile 21 mstari wa 3, kwamba tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, atakuwa Mungu wao na wanadamu watakuwa watu wake. Amepanga wapendwa, baada ya dhambi na wadhambi kuondolewa, amepanga kukaa na sisi milele na milele, kuongea nasi, kutembea nasi, kutufundisha. Unajua, anaposhuka na anapokuja huwa haji mikono mitupu, huwa anakuja na mkakati wa wokovu. Alipoenda kwa Paulo na Sila gerezani, hakuja mikono mitupu, alikuja na ufunguo ambao unafungua mageti yote, na akafungua Paulo na Sila wakawekwa huru. Alipoenda kisiwa cha Patmos hakwenda mikono mitupu, alienda na ujumbe ambao leo tunausoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ujumbe wa matumaini. Anaenda kuwapa matumaini watoto wake wenye shida na wale waliokimbia, walioenda mbali naye, huenda Kufanya mapatano, kuwapatanisha wao na Mungu. Na leo watoto wa Mungu hapa Nyahanga na wote mnaotufuatilia kwenye vituo, amekuja jangwani, amekuja kwenye majangwa yetu, majangwa na majanga ya magonjwa, dhiki, kuonewa. Leo amekuja kuweka kiti chake, kigoda chake katikati yetu, ili aongee na sisi, azisikilize shida zetu, ili afanye mapatano. Amekuja kwa sababu ameniona niko mbali naye, na amekuja kunivuta, amekuja kunisogelea, amenimiss, ameona hatusalimiani, ameona hatuonani uso kwa uso, amekuja ili awe karibu na sisi. Lakini wapendwa, kuna shida. Isaya 59, kuna shida. Tutasoma Isaya 59. Anajaribu kuja lakini kuna shida. Isaya 59 mstari wa 2. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Ukuta unaofanya urafiki huu kati ya Mungu na watoto wake aliowaumba kwa sura yake, ukuta unaotutenganisha ni dhambi. Kwamba dhambi imeleta shida, na kwa sababu kuna tatizo la dhambi, lazima pawe na suluhisho, na suluhisho limetangazwa katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 4. Lazima sasa kuna kitu kimetenganisha, lazima ukuta ubomolewe, lazima ukuta uondolewe. Nini kifanyike kuondoa ukuta huu? Katika fungu hili Yesu anajitambulisha kwa cheo kizuri sana. Sura ya 4 mstari wa 14 hadi 16. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa nini? Mstari wa 15. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Hakuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Yesu Kristo anabeba kofia zote. Eti yeye ni kuhani mkuu, tena sio kuhani wa kawaida, ni kuhani ambaye ana uzoefu wa shida na matatizo kama tulionayo leo. Kama tulionayo leo. Kama unadhani kuna dhambi inayokusumbua, inayokuwekea ukuta kati yako wewe na yeye, na unajua shetani anachokisema mara nyingi, kazi ya shetani ni kutuambia ya kwamba unajua Mungu hakupendi kwa sababu wewe ni mdhambi sana. Unajua hata maombi yako hayasikii, maana wewe ni muovu sana. Na baadhi yetu kelele hii imekuwa kubwa mno katika masikio yetu kiasi kwamba tumeogopa hata kumkaribia rafiki yetu. Anapokuja karibu na sisi tunamkimbia, maana tumeaminishwa Kwamba tunanuka, na kwa kweli tunanuka. Lakini fungu hili linasema mnuko ulionao sio mgeni kwake. Ana uzoefu nao, alishawahi kujaribiwa, anajua jaribu la uongo linavyosumbua, anajua jaribu la uzinzi linavyosumbua, anajua. Ndiyo maana ameleta kiti cha upatanisho jangwani, maana anaelewa. Huna haja ya kujieleza sana, anaelewa, anaelewa dhambi na majaribu yanavyotesa. Lakini habari njema ni hii, anaelewa namna ya kuyashinda. Maana pamoja na kwamba alijaribiwa, aliyashinda, na anajua aliyashindaje. Na anapoleta kiti cha upatanisho, anakalia kiti pale katikati, upande huu na upande huu, anaelewa. Ukimwambia shida ni hii, anaelewa na yuko tayari kutusaidia. Lakini zaidi tu ya kutupatanisha, unajua kwenye upatanisho huwa wanasema haya, jieleze, mimi, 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 haya na wewe jieleze, mimi, mimi, mimi. Yeye sio mpatanishi tu, ana cheo kingine. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa kwanza ana cheo kingine. Watoto wangu wadogo, sura ya 2 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa kwanza. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili msitende dhambi. Ndio ujumbe mkubwa wa Mungu wetu. Msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Usitende dhambi, lakini ukitenda usijinyonge, usijiue, usijikatie tamaa, usijimalize. Tunaye mwombezi. Na huyo mwombezi ni nani? Mtakatifu Petro, Mtakatifu Paulo, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Polycarp. Huyo mwombezi ni nani? Yesu Kristo. Yesu Kristo. Tunaye mwombezi. Usitende dhambi mwanangu, lakini ukitenda dhambi usikate tamaa. Mimi ninajua uchungu wa majaribu, nilijaribiwa, niliyapitia, ninajua jinsi yalivyo magumu. Njoo kwangu, mimi sio tu mpatanishi, lakini mimi pia ni mwombezi wako. Nitakutetea. Dunia inapokulaumu, nitakutetea. Ndugu zako wanapokukataa, nitakukumbatia. Nitawaambia ninyi hamjui yaliyomkuta, hamjui pambano lilivyokuwa gumu. Mimi najua, maana nilipitia. Mwacheni mwanangu, atakutetea. Unajua wapendwa, Yesu anakuombea kwa jina lako, anakuombea kwa jina lako. Watu bilioni 8 wa dunia hii si kitu kwake. Katika ratiba yake, ile meza tuliyoongea habari zake, jina lako liko pale na analitaja, anakuombea. Anaelewa machungu unayoyapitia. Hakuna chochote wapendwa, hakuna chochote chochote, hakuna chochote ambacho mwanadamu anakipitia ambacho hana uzoefu nao. Hakuna. Waweza ukasema, we unasema tu, we hujui, we hujui, unasema tu, hayajakukuta ndugu yangu, we hujui tu, hayajakukuta.
We unasema tu hayajakukuta. Hiyo ni kweli kwa wanadamu, ni kweli kabisa kwa wanadamu, lakini kwa Yesu hakuna ambacho hakijamkuta. Hakuna. Anajua dhiki tulionayo, anajua, na ameamua kuleta upatanisho. Sasa anauletaje upatanisho? Ndugu A anamdai ndugu B, alafu yeye yuko hapa katikati. Ndugu A sema, mimi huyu nilimkopesha 300,000. Wewe mbona hujamlipa? Sina, biashara imeharibika. Sasa hawa watu wanapatanaje? Hawana shida, shida ni hili deni tu. Mpatanishi huyu anaingiza mikono mfukoni mwake, anatoa 300,000, anampa anayedai. Kuna shida nyingine? Hakuna. Shikaneni mikono, kumbatianeni, wamepatana. Mpatanishi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Tumetenda dhambi, staili yetu sisi ni kifo, tunadaiwa kifo, damu lazima imwagwe. Umetenda dhambi, damu lazima imwagewe. Ameshuka, amekuja jangwani, na alipofika jangwani amewakuta wote wanadaiwa. Unadaiwa, umetenda dhambi, ninadaiwa, nimetenda dhambi, wote tunadaiwa. Lakini wapendwa, kuna kitu alikifanya dhambi ilipoingia tu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7. Dhambi ilipoingia tu. Mwanzo 3 mstari wa 7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Ha? Walipojijua wa uchi wakafanya nini? Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Wako uchi. Tumetenda dhambi na dhambi imetudhalilisha. Shetani hakuwadanganya, alimwambia we mama Hawa, ukila hili tunda macho yako yatafunguka. Na kweli macho ya mama Hawa yalifunguka, lakini yalifunguka kuona uchi wake. Ni kweli yalifunguka kuona upumbavu wake. Ni kweli yalifunguka kuona kutokufaa kwake. Haikumsaidia kitu. Ikabidi waanze kutafuta suluhisho, na suluhisho walilolipata ni kutengeneza majani, majani, majani ambayo hayakuwasitiri ipasavyo, hayakuwasitiri, bado walikuwa uchi. Majani hayawezi kufunika vizuri. Bwana Yesu alipokuja akafanya jambo lililo bora zaidi. Mstari wa 21. Yesu anapenda watu, apendi watoto wake waaibike. Akikukuta huko uchi, anakufunika. Shetani ndiye anapenda kuvua watu nguo. Hataki watoto wake waaibike. Shetani ni mwaibishaji mkubwa, wapendwa. Anakudanganya. We mzee fulani, toka na mke wa jirani yako. Shetani. Alafu anakuambia nitakuficha, hakuna watakao kuona. Na kweli anakuficha. Mara ya kwanza anakuficha na unaona umefanikiwa, anakuficha, anakuficha. Ngoja nikwambie, shetani hawezi kukufichua wakati kuna mtu mmoja wa kuona. Hiyo aibu ni ndogo. Kwa hiyo anaendelea kukuficha huku akikusanya watu.
Akikusanya watu mpaka ahakikishe kwamba waliopo ni wengi, ndipo anakufunua. Unapolia kwa aibu, huna pa kwenda, yeye ndiyo furaha yake. Wakati Mungu wetu hataki watoto wake walie, anawafunika. Akaja sura ya 3 mstari wa 21, sura ya 3 mstari wa 21, neno linasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Akawafanyia mavazi yenye kusitiri vizuri, kuanzia shingoni kukava mikono yote, miguu, mavazi yenye heshima ya kusitiri. Kila ninapotembea na kuona mabinti zetu wamevaa wako uchi, ninakumbuka shetani bado yuko kwenye kazi ya kuwavua nguo watu, kuwapa aibu. Mungu wa mbinguni anafanya kazi ya ziada ya kuwavisha nguo ya kusitiri ili uchi wao usionekane. Lakini wapendwa, kila jitihada za kujitafutia suluhisho la dhambi haziendi mbali. Majani hayawezi kusitiri. Jitihada zako binafsi haziwezi kusitiri. Kuna kitu ilibidi kifanyike. Ile ngozi ilipatikana wapi? Haiwezekani ngozi ikapatikana kama kondoo hakuchinjwa. Kuna mnyama alichinjwa, kuna damu ilimwagika katika upatanisho. Ili kuficha uchi wetu lazima damu imwagike, na ikamwagika damu ya kondoo asiye na hatia. Kondoo huyu alimwakilisha Yesu Kristo ambaye alijitoa dhambi ilipoingia, alijitoa kufa kulipa ile 300,000 ili pawepo na mapatano. Alikubali kufa kifo chetu ili alipe fidia. Alikubali kufa. Na yule kondoo asiye na hatia alimwakilisha. Jamani, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Katika mapatano haya kulikuwa hakuna njia, lazima Yesu afe. Lazima. Ili mapatano yatokee, mdhambi afe au aliyetoa sheria afe. Na aliyetoa ni Yesu mwenyewe. Wapendwa, akaanzisha utaratibu wa uwakilishi huu katika Kutoka sura ile ya 25. Kutoka sura ile ya 25, hatimaye pakatengenezwa utaratibu. Mstari wa 8, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Ninataka kukaa na watoto wangu. Nimewamiss. Siwezi kukaa mbali nao, nataka nikae nao, lakini nitafanya nini na dhambi? Fanya hema takatifu. Fanya hema takatifu mahali ambapo damu itamwagwa kwa kila dhambi, upatanisho ufanyike. Na wapendwa, ndicho kilichoendelea kule jangwani. Ukitenda dhambi unaleta kondoo, unaenda mbele ya kuhani, unaenda mbele ya kuhani, unaweka mikono yako juu ya kondoo yule na unakiri imani yako kwa Yesu Kristo ambaye atakuja kumwaga damu yake. Unapewa kisu Na kumchinja yule kondoo asiye na hatia kwa imani kwa Yesu Kristo atakayechinjwa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Kondoo atalia, atalalama, damu yake itamwagika na damu hiyo itapelekwa hekaluni. Ndivyo upatanisho ulivyokuwa ukifanywa kati ya Mungu na wadhambi. Na Yohana Mbatizaji alilielewa hili. Yesu alipojitokeza kwenye umati aliyokuwa anahubiri, alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Alijua Yesu amekuja kukamilisha yale yaliyokuwa yakitabiriwa na mamilioni ya kondoo wasio na hatia waliomwaga damu ili kuleta upatanisho. Na siku ile Yesu alipochinjwa pale msalabani kama kondoo asiye na hatia, Mathayo 27, Mathayo 27 mstari ule wa 51. Mathayo 27 mstari ule wa 51. Yesu alipokata roho pale msalabani, mwana kondoo wa Mungu alipochinjwa, tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Kulikuwa na kondoo hekaluni aliyekuwa anaenda kuchinjwa jioni hiyo. Pazia la hekalu lilipopasuka, tetemeko, kisu cha kuhani kikadondoka, kondoo akakimbia. Kwa sababu kwa nini amwage damu kumwakilisha mwana kondoo wakati mwana kondoo tayari amechinjwa, ambaye anaichukua dhambi ya ulimwengu? Wapendwa, ndiyo maana Yesu pale msalabani alisema katika Yohana 19 mstari wa 30, Yohana 19:30, ndiyo maana Yesu akatamka imekwisha. Kazi ya kulipa deni la dhambi ya ulimwengu imekwisha. Sasa uko upatanisho, atakaye na aje, deni limelipwa. Wewe unamdai 500,000, ndiyo. Akachukua 500,000 mfukoni akamlipa. Kuna lingine tena, basi kumbatianeni, peaneni mkono. Mmoja akasema hata kama amelipa mimi sitaki, nimefanya sehemu yangu. Yesu amekufa kifo chetu ili kuleta upatanisho. Upatanisho unawezekana, atakaye na aje. Lakini kuna mtu mmoja anasema mimi hapana. Hata sasa anatuombea mbinguni. Waebrania 8 mstari wa kwanza na wa pili. Basi Waebrania 8 mstari wa kwanza na wa pili, katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka na wala si mwanadamu. Hema iliyowekwa hapa duniani iliwekwa na wanadamu na ilikuwa ni kielelezo tu. Tunaye kuhani mkuu, na kuhani huyu ndiye mpatanishi. Timotheo wa kwanza 2:5 anasema ni huyo tu. Sikiliza hili fungu la Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5. Ni huyo tu Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Ni huyo tu. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Tumeachiwa kutafuta sisi tumpigie kula. Biblia inasema ni mmoja. Ni nani? Mwanadamu Kristo Yesu. Ni huyo tu. Basi tumwendee yeye kwa ujasiri, maana yeye ndiye mpatanishi wetu na anatuombea. Alimwambia Petro, nimekuombea, katika Luka 22:32, nimekuombea. Na anapomwambia Petro nimekuombea, anakwambia na wewe Masunga nimekuombea. Anakwambia na wewe Yusufu nimekuombea. Anakwambia na wewe Marwa nimekuombea. Anakwambia na wewe Debora nimekuombea. Maria nimekuombea. Anatuombea. Hatuna haja ya kutafuta mpatanishi mwingine. Twende kwake, yuko tayari kutupatanisha. Marafiki zangu, anasema yeye ndiye njia, yeye tu. Yohana 14 mstari wa 6 anajitambulisha kwamba mimi ndiye. Mstari wa 6, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Sikiliza Yesu anavyosema. Yaani shetani ni muongo jamani, usiposoma Biblia. Yesu yuko wazi mno. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mbona mnatafuta wapatanishi wengine? Yesu anasema mpatanishi ni mimi. Tayari nimelipa deni la upatanishi. Mbona mnaenda kwa Mtakatifu Petro? Jioni ya leo Yesu anasema, mwanangu, huna haja ya kuogopa, huna haja ya kuwa na hatia, huna haja ya kunyong'onyea. Nimefanya upatanishi kwa damu yangu. Wito ni nini? Kikaribie kiti cha enzi kwa ujasiri, usiogope. Ukiwa na shida chumbani mwako, piga magoti, mwite Mungu wa mbinguni, atakusikia. Anakumisi, anakusubiri. Jioni ya leo nenda, atafurahi kuongea na wewe, atafurahi kukusikiliza, maana wewe ni mtoto wake. Bei ya upatanishi imelipwa, ananisubiri mimi nikubali. Jioni ya leo anauliza, ni nani atakaye toa shukrani kwa bei niliyolipa kwa niaba yake? Ni nani atakayeonyesha shukrani? Ni nani atakayekuja na kuikubali damu yangu niliyoimwaga kwa ajili yake? Ni nani? Wale ambao wangependa kusema ni mimi Bwana, naomba msimame. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Na leo tena tunatoa nafasi ya mtu mmoja. Usiangalie ni wangapi, wewe, kwamba leo na mimi naenda kufanya uamuzi. Yesu amefanya haya yote kwa ajili yangu, siwezi nikakaa nyuma. Amelipa deni ya upatanishi. Patana sasa, patana na Baba yako, kubali kubatizwa. Tutakapokuwa tukiimba, njoo hapa mbele. Mlioko vituoni, njoo mbele. Wewe mmoja uliyeko ndani ya nyumba, sogea na wewe, fanya uamuzi wa kubatizwa jioni ya leo. Msalaba wa Yesu nikae karibu.
Njoo, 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 njoo pale pa na chemchemi ya kuponya dhambi. Tembea, njoo, njoo pale msalaba. Njoo mpendwa, njoo, njoo, njoo rafiki, njoo, njoo binti, njoo mama. Ni wewe tu, usiangalie ni nani mwingine anakuja. Amelipa deni. Njoo, njoo, njoo. Anatamani, ameshuka, amekufuata. Fanya uamuzi jioni ya leo, chukua hatua, chukua hatua, atakupa amani. Tunapoenda kuimba beti la mwisho, njoo, njoo, Mungu wako atafurahi kukuona umefanya uamuzi. Usiangalie idadi ya watu, ni wewe peke yako. Maisha yote. Baba wa mbinguni, asante kwa kutupenda upeo, ukalipa deni la upatanisho wetu sisi na mbingu, tuliotenda dhambi tukaweka ukuta katikati yetu na wewe Baba. Leo umetukumbusha kwamba sasa inawezekana kukikaribia kiti cha enzi kwa ujasiri kupitia kwako wewe Yesu Kristo uliye mwombezi na mpatanishi wetu. Hakuna mwingine Bwana isipokuwa ni wewe mwanadamu Yesu Kristo. Asante kwa kafara yako, tunakushukuru. Tupokee, tumekuja mbele, tumesimama kwa miguu, tupokee. Wabariki walio kwenye vituo, waliojitoa wapokee, na kama yuko anayepambana mtumie msaada wa Roho wako Mtakatifu na malaika wamsaidie. Asante kwa kutukubali, asante kwa kutupokea katika jina la Yesu, amen.